William Samoei Ruto. Kipchirchir, this is too much. Now, this is too much. This is too much. I don't know the kind of a person we elected as a president. Now, this is, kwani, how much is enough? How much is enough? Now, guys, fellow Kenyans, I don't know what we will do. Yani tumenyamaza tu hivyo, nchi yetu inaenda yote. I don't know what we will do. Now, this is what is happening. William Ruto, mnakumbuka hizi mabili anapitisha huku, mabili za takataka, hizi mabili za land zenye wabunge wanapiga, wanaenda kusema tu, wanapiga kelele tu kwa bunge wakipitisha. Hizi bills zinatengenezewa State House. Eh? Unakumbuka hizo bills? Hizo bills ni business after business. The land bill, mnakumbuka? Sasa this is what William has done. William ameenda Maasai Mara. Maasai Mara. Maasai Mara, unaona Maasai Mara kwa Mara River. Unajua mahali kuna kuwaga na wildebeest. Wildebeest huwa zina nini? Kuna kuwaga na, is it the eighth wonder of the world? Wildebeest migration. Ameenda mahali zinapitiaga zikivuka Mara River, amejenga hoteli. Amegrab land, amejenga hoteli. Now the hotel, hoteli yenyewe inazuia, imejengwa kwa route ya hizo wildebeest mahali zina migratea. Now the wildebeest cannot migrate again. They cannot. Something that was attracting tourist revenue na kila kitu, just because of selfishness. Amejenga hoteli hapo, imezuia. Mimi I don't know what, sijui, me sometimes I feel very bad. It is very emotional. I don't know the kind of a person we elected. When you talk, anakuja hapa na mdomo ati wale watu wa ukabila, wale watu wa nini. Oh my Lord. Eh? What is wrong with this person? Kwani what does he want with what? How much is enough? You have looted this country. Umeloot enough. How much do you want? What do you want to do with sasa hiyo wealth yote? How long will you live to use that hiyo wealth yenye uko nayo? Eh? Now our national heritage, imagine our national heritage. Eh? He is interfering even with the ecosystem. Eh? Just because of human encroachment, we are going to interfere with hiyo ecosystem yote, the wildebeest migration na kila kitu. Eh? Zile crocodile zilikuwa zinakuja hapo, zile nini, zile hippopotamus zinakaa karibu na zile vile, ameinterfere na kila kitu. Eh? Mnakumbuka hii yenye alikuwa na handover sijui hiyo sijui whatever to the county government. It was a scheme. It was a scheme. Eh? Mara imeenda wildebeest. Sasa niambie, oh my, hadi wanyama hadi I don't know. Na sisi tumenyamaza. What do we actually, I don't even know how to talk about this issue. Eh? Saa hizi Longonot Crater kuna investor anataka kuinunua. He's selling it. Amboseli, we must say, enough must be enough. Eh? Mimi saizi nimeka huyo mtu tu tuwekwe tu kwa room moja tufungiwe na yeye. Kabisa. Kabisa. Tufungiwe kwa sababu mimi hata sijui, I don't know even how to, I don't sijui, I don't even how, sijui hata ni articulate aje issues kwa issue. Eh? I'm just very emotional about this. Yani everything is going. Eh? Sahi haya KTDA. KTDA. KTDA ni kukufa inakufa. KTDA imelootiwa. KTDA have been operating with loans, borrowed money for the last 3 months. Eh? Walikopa hadi kulipa. Uniambie wewe mjinga unasema tutam kama KTDA ni Wakikuyu peke yake. Wakaleta wanalima majani kuliko Wakikuyu. Ni Kisii wanalima majani. Wewe unasema tutam. Do you know how William is messing this country? Eh? Do you know how that person is messing this country? Eh? Saizi the same same KTDA. Some of the factories za KTDA have been auctioned. Zimetumiwa auction na nani? Na auctioneers. Zimetumiwa nini, letters za auction na auctioneers. Eh? The same same thing. Now, as if that is not enough, eh? He is now going to introduce another bill to add a new levy in the same same tea factories in the Tea Amendment Bill 2025. Hizo factories zenye zinakufa. Me, I don't know what we will do. We are still silent. I want you to watch that video. Uangalie venye hiyo ya nini ya Maasai Mara, angalia wildebeest zikimove, watu wanazifukuza kwa sababu hoteli iko hapo. Imagine that. Imagine interfering even with the ecosystem. Eh? Where are we heading as a country? Where are we heading as a country? Now guys, I'll post the video there. I want you to help me. Unaona hiyo namba yenye iko hapo kwa nini yangu, kwa hiyo kwa bio yangu ya TikTok. I want to recover my account.
Nimekuwa nikiongea nafungiwa account zangu. I want to recover my
Mr. President, leo nimeamua ni kuaddress manze. Juu labda mbogi yako ikuchapi venye form iko. So kuna hii new luxury camp yenye ina operate under Ritz-Carlton brand. Na imekuwa constructed in the Maasai Mara ecosystem directly along Maasai Mara River. Na pia iko along the migratory route ya the wildebeest. Hii tu si inconvenience, hapana. Hii pia, Mr. President, sio development error. Hii ni violation. Violation of the law, violation of ecological integrity, manze. Violation of Kenya's solemn obligation to its own people. Unajua Mr. President, kuna kitu inaitwa riparian land law. Unaona, mimi nilikuwa na kaploti pale Soweto pale kwa river kalichapanishwa juu ya nini? Ilikuwa kwa riparian land. Unajua kwa Land Act ya 2012 ina define riparian land as a public land adjacent to oceans, rivers, lakes, unaona, and any water courses. Na by law, Mr. President, hizi areas lazima zi remain undisturbed, lazima zikuwe protected, lazima zikuwe free from private development, Mr. President. Unaona, two, Article 62 ya Constitution of Kenya ina declare all land between high and low water marks, kama ni lakes, rivers, zote ni public land, na inasema this means hizi land haziwezi kuwa alienated, haziwezi kuwa fenced, haziwezi kuwa privatized, ama haziwezi kuwa built for commercial gain. Hii tu ni law yetu ndio inasema hivyo, Mr. President. Kuna Environmental Management na Coordination Act pia ina require a strict buffer along rivers, na pia ina prohibit construction, excavation, alteration of riparian ecosystems without full environmental authorization. Nani ali authorize Ritz-Carlton wajenge hiyo camp hapo? Who did that? Unaona, pia Mr. President, kuna Water Act ya 2016 yenye ina empower Water Resources Authority, ama nimesahau manze, to protect rivers, i protect river banks, i protect hydrological systems manze. Unaona?
My people, wa Kenya is cooked. Mi hata sijui nani atasaidia wa Kenya sasa. Animals are now calling for your help. You all understand the phenomenon that do occur once a year about the wildebeest migration, and it's well known for its uniqueness. Tourists wanatokanga all over the globe just to come and see how these wildebeests wana migrate, venye wanapitanga hapo River Mara to Serengeti. Imagine route yenye wamekuwa wakitumia for decades. There is a person ameenda akatengeneza hoteli pale just to create an obstruction. Ritz-Carlton Hotel. What kind of greed is this? Mpaka wanyama wanafikanga wanakuwa stranded kwanza, wataanzia wapi, watapita wapi? Kama imefika to a place that we can obstruct animals. Kenya imekuwa well known for tourism because of these animals. Lakini sasa munataka kufukuza hao wanyama. What if one day we wake up to find that those wildebeests, they're not migrating, those elephants are not moving anymore? What will happen? Because this greedy person mwenye ametengeneza hii Ritz-Carlton Hotel ana charge more than $3,000 per night in this particular hotel. Imagine what is happening in Kenya, literally. Yani kama imefika to a place we are actually trying to make the animals uncomfortable, then wewe mwanadamu utafanyiwa nini? Wanyama wenye wanaleta pesa kwa nchi, just yani kuangalia tu. This kind of greed should come to an end. I literally don't know how you'll talk about these Kenyans, but these animals are calling for your help. Stop obstructing animals. That particular Ritz-Carlton Hotel needs to be demolished. Wanyama wakuwe wakipita venye wamekuwa wakipita. Zingine zinaanguka hadi mtoni because zinabaki zikiwa stranded mingi mingi. Hey, aluta.
Maasai Mara inalilia usaidizi wako, and here is why. Now, Mother Nature blessed Kenya with the most eye-catching spectacle ever. This is the Maasai Mara National Reserve. The Mara is globally known to experience wildebeest migration, From Serengeti in Tanzania, coming all the way into Kenya. This epic natural spectacle is often characterized by massive herds of wildebeests migrating to Kenya, and it happens every year. This uniqueness in nature is the main reason why it got widely recognized, attracting tourists from across the world. Our tourists wakimwok wanaenda kudoze kwa camps and lodges, basically hoteli. Hizi hotels zimejengwa ndani ya reserve, and we have over 150 of them. The main threat in this case are these hotels. Jina moja nataka umark, the Ritz-Carlton Marriott Hotel. This hotel is located on the Sun River, which is the actual border between Kenya and Tanzania. Hata kama ni 5-star hotel, this construction is an upset to nature. Why? It's literally been built on a path which the wildebeests have been using for migration since millennia. In case umekuwa kwa online, niko sure umeona vida fulani ya hao wanyama wakikuwa stranded, hawawezi cross river. Kwa sababu gani? Njia imeblokiwa. Picture me, hundreds of wildebeests stranded in the river, hawawezi cross. Meanwhile, walami wanafanya nini? Wanawarecord. This is very shameful and an absolute threat to our wildlife, because let me tell you something. One thing about animals is that they are highly intelligent. So hata ukiwafungia njia leo, kesho watatumia njia nyingine. Lakini common sense, haja gani tupoteze one of the wonders of the world juu tu tunataka kujenga malojo? Kausha experience tourism, you know that wildlife is worth conserving because it's priceless. I wish more people learned that there has to be a sustainability element in every business that we do, especially if we're talking long term. Pesa si kila kitu. Tukiamka next year, tupate wildebeest migrate to Kenya anymore. There's no amount of money that can buy that epic moment back. We will lose our nature, which automatically means tutapoteza hao watalii. 10 years ago, wildebeest migration would last 3 to 4 months. This year, it barely lasted a month. Mara is not in safe hands, and as a Kenyan, you can't afford to be silent. Dr. Meitamei alienda kotini juzi with concrete evidence to challenge NEMA over this case. Daktari alituassure that will provide sufficient evidence to prove that there was no due process followed before the construction of this hotel, which only makes sense because no way you can tell me that cutting down trees that take more than 100 years to grow makes sense just because you want to build a hotel. Money can never buy nature. Nature is home, and home must be conserved and respected. All of this is happening while your favorite MP anachant nini? Ni kubad.